600, 700 kwenye meli kama hizo. Lakini baada ya uboreshaji mkubwa ambapo serikali yetu imetumia takriban shilingi trilioni 1 kwanza kujenga basi hii namba 0 Ro-Ro bus ambayo zamani ilikuwa haikuwepo. Hapa tulipo hapa ilikuwa ni sehemu ya maji. Leo tumejenga bandari hii, matokeo yake tunayaona. Na tumefanya ukarabati vile vile wa bandari gati namba 1 mpaka gati namba 7. Lakini matokeo makubwa yamepatikana kwenye bandari hii au gati hii ya magari. Kwa hivyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba gati hii imejengwa vizuri na leo imekamilika na matunda makubwa tunayaona. Leo tunaandika historia. Kama nilivyosema, zamani ilikuwa meli zinazoingia hapa ina uwezo wa kubeba magari 500, 600, 700. Leo meli hii kubwa ina uwezo wa kubeba au imebeba magari 4041. Hii ni historia kwenye bandari ya Dar es Salaam. Haya meli, yani gari 4041 zitashuka muda sio mfupi. Kwa vile Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, na sisi tunakuhakikishia tu wasaidizi wako tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba bandari ya Dar es Salaam inakuwa kivutio vikubwa kwenye ukanda wetu huu. Viongozi wenzangu, pia naishukuru serikali yetu imetengeneza sera nzuri, matokeo yake tuko hapa, na kila inapotakiwa kubadilisha utaratibu serikali inafanya hivyo. Mheshimiwa Rais kama alivyosema wenzangu juzi alitoa maelekezo kwamba badala ya magari sasa kukaguliwa hapa, magari yote yakaguliwe nje ya nchi. Sababu leo unaona magari yamejaa kila pahala. Tukiendelea na utaratibu huu tutashindwa kuendelea kuingiza meli kubwa. Bandari si sehemu ya kuhifadhia magari au bandari si sehemu ya kuhifadhia mizigo. Hapa inatakiwa mizigo ije halafu iondoke. Ninaamini kwa utaratibu huu ambao Mheshimiwa Rais alituelekeza na kazi imeanza kufanyika, magari yatapokaguliwa huko huko Japan, yatapokaguliwa huko Singapore, yatapokaguliwa huko Dubai, hapa hakutokuwa na magari. Magari yanatoka kwenye meli yanapelekwa maeneo mengine, halafu kazi inaendelea. Sasa sisi kama tuliopewa dhamana tuna mambo ya msingi ya kufanya. Kwanza kabisa kufanya ufanisi mkubwa wa kuhakikisha kwamba mizigo tunateremsha kwa haraka sana. Kama ilikuwa gari hili linafanya au linakaa, meli hii inakaa hapa pengine kwa siku mbili, sasa tufanye meli hii ikae hapa siku moja. Tukifanya hivyo, sifa ya bandari yetu itakuwa kubwa, na kila mmoja wetu au na kila watu mbalimbali kutoka nchi za nje watatamani sana waendelee kutumia bandari ya Dar es Salaam.
Safi kabisa. Na mimi nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa kazi ya kukaribisha, lakini kabla sijafanya hivyo, kwa niaba yangu mimi binafsi kama mkuu wa wilaya ya Temeke, eneo ambalo tupo hapa, lakini kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Amos Gabriel Makalla, nipende kutumia fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha na kutupa uhai wa kuweza kukutana leo hii, lakini pili kuwashukuru kwa mwaliko wa kuweza kushiriki kwenye tukio hili la kihistoria. Na niseme tu haya, tumekuja hapa kushuhudia matunda ya maboresho ambayo yamefanywa na yanayoendelea kufanywa chini ya uongozi wa serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mwaliko. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio haya yanatokana na uongozi wenu uliotukuka. Hivyo tunatumia fursa hii kuwapongeza sana kwa mafanikio haya, na sisi kama uongozi wa mkoa wa wilaya tunaendelea kuahidi ushirikiano. Tumekuwa tukishirikiana katika mambo mengi, kwa hiyo tunaendelea kuahidi ushirikiano. Tutaendelea kushirikiana pale mtakapohitaji kushiriki kwenye matukio, lakini kutatua changamoto mbalimbali, kwa sababu shehena hizi, kwa mfano magari haya 4041 kutoka hapa naingia mtaani ambapo sisi tuko na wananchi. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana katika kuhakikisha usalama na smooth running ya